And I want to talk to Mount Kenya people. You vote with emotion and you end up putting this country into a very serious trouble. Angalia ile combination mlituletea Gachagua, Gachietha and William Ruto. Now Kenyans are suffering because of Mount Kenya. Mlituchagulia kina nani? Watu wa Mount Kenya mkienda kuchaguana, know that you are the most hardworking, you are the most cooperative people in this country, you are the biggest importers. And when you vote for the wrong government, you end up suffering most. Nyinyi ndo mnatesekanga na mnaumia zaidi. So mkienda kwa ballot msichaguane na emotion. Endeni pale mkijua ni kiongozi mnachagua. And generally Kenyans, when you are voting, don't vote because somebody ako party A ama party B ama mtu ametoka tribe A to tribe B. Vote for that person. Angalia capability. Is that person able to solve your problem? Is this person capable of solving issues? Mimi last year tuliwaambia vizuri sana, Ruto is not capable of solving any issue. Now we are struggling all. We are struggling all. And lastly, Gachagua's loose tongue. Gachagua is the first person to point Moses Kuria amefanya hivi na hivi. But today Gachagua, wewe mwenyewe uliambia Wakenya ukawaambia ya kwamba serikali ni ya shares, ni ya wale watu ambao wako na shares. Take care of your tongue, Gachagua. Take care of your tongue, Gachagua. When you are struggling, ule Mkenya ananunua mafuta saizi 210 shillings. Si mwenye ako na shares na mwenye hana. We are all struggling. Gachagua, ukienda kusimama mahali uongee, speak like a person who is representing people. Acha kuongea ujinga. Take care of your mouth. And the CSOs of Ruto, mjue wa Kenya ndo mnalipwa na tax yetu. Na mimi swali ya mwisho tu nitauliza Mr. Japhet Koome and the people who tear gassed us, people who abused Kenyans' rights when we are demonstrating for the right of Kenyans. Are you not struggling when I'm struggling? Is your child not struggling when I'm struggling? Know that when you see people demonstrating, they demonstrate for change.